Tukiwa tunasema upotevu wa maji yasiyolipiwa ama upotevu wa maji yasiyolipiwa au kwa Kiingereza non revenue water. Kwa ufupi kabisa maana yake ni maji ambayo yamechakatwa na kudhaniwa au kupangiliwa yaweze kumfikia mlaji au kumfikia mtu wa mwisho, mteja au wananchi kwa ujumla, lakini ni yale maji ambayo yamepangiliwa hivyo, lakini hayafiki kwa mtu wa mwisho, kwa maana ya kwamba tunategemea ni maji ambayo yangeweza kuleta tija, kuleta mapato, lakini hayaleti. Ndio maana tunasema ni non revenue water, kwa maana kwamba ni maji yasiyolipiwa. Ndugu mtangazaji, maji yasiyolipiwa yamegawanyika katika aina kuu mbili. Kuna maji ambayo yanaonekana, kwa Kiingereza tunasema ni physical losses, ama maji yale ambayo yanasababishwa na mivujo na mivujo au maji kumwagika kupitia matenki na vitu kama hivyo. Ni yale maji ambayo ni technical losses, maji yanayopitia kwenye miundombinu ya maji, kwa maana mabomba na matenki na miundombinu mingine. Lakini tuna aina nyingine ya maji yanayopotea, tunasema kwa Kiingereza ni commercial losses, maji ambayo tayari yameshachakatwa na tayari yapo tayari kuuzwa, kwa maana kwamba yameshapita kwenye mabomba yanaelekea kwa mteja, ndio maana imeitwa commercial. Maana yake ni maji tunategemea yazalishe, yameingia kwenye mfumo wa biashara, lakini maji hayo hayafanyi hivyo, kwa maana yanapotea. Tutaelezea kwa kina zaidi, lakini kwa ufupi kabisa moja ya sababu ya hiyo commercial losses au maji ya ambayo ni sababu yani yanayopotea lakini yapo kibiashara ni wizi wa maji. Na sababu zingine ni kutokana na mita kutokuwa na ufanisi ule unaotakiwa. Lakini ndugu mtangazaji, tukiwa tunasema maji yanayopotea au non revenue water tunamaanisha nini hasa? Nikupe scenario ambayo ndio ipo sasa hivi ndani ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Morogoro, MORUWASA. Tunazalisha maji takribani lita milioni 35 kwa siku, ndugu mtangazaji. Lakini kiwango cha maji kinachohitajika kwa maana ya ile demand kutokana na idadi ya watu na makazi kwa ujumla, mahitaji yanayohitajika ndani ya manispaa ya Morogoro ni zaidi ya lita 76,400, milioni 76,400. Angalia kiwango cha maji tunachokizalisha, kwa sababu tuna changamoto hiyo ya MORUWASA ni miongoni mwa mamlaka za kongwe. Kwa hiyo na asilimia kubwa tunategemea bwawa la Mindu. Kwa kiwango tunachokizalisha hakitoshelezi kile kiwango kinachohitajika. Lakini hicho kiwango tunachokizalisha, ndugu mtangazaji, zaidi ya asilimia 35 tunasema ni maji ambayo yanapotea, kwa maana non revenue water. Asilimia 35 ni zaidi ya lita milioni 12. Kiwango cha maji ambacho kinamfikia mteja, ndugu mtangazaji, ni takribani lita milioni 22.7. Sawa na asilimia 30 ya kiwango kinachohitajika. Angalia kazi kubwa inayofanyika, lakini angalia maji mengi yanayopotea. Kwa hiyo ile kiwango kinachohitajika zaidi ya lita milioni 76, kiwango kinachomfikia mteja takriban lita milioni 22. Tuna sababu nyingi, lakini moja sababu kubwa ni maji yanayopotea.